Yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana inahusu kituo cha habari ambacho kinasumbua sana hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, ambacho kinafahamika kwa jina la WCB au Wasafi FM, Wasafi TV. Bas, kama tunavyofahamu kwamba hichi kituo cha TV au kituo cha radio ambacho kinafahamika kwa jina la WCB kilipata na matatizo fulani ambacho kilipelekewa kufungiwa kwa miezi 6. Sasa basi, sogezea hii update mikononi mwako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kupata notification na kila habari ambayo inatoka kwenye hii channel. Sasa kuna msanii ambaye alisababisha hichi kituo cha WCB au Wasafi TV kufungiwa, ambaye anafahamika kwa jina la Gigy Money, Gigi Mahela. Huyu ni single artist ambaye anafanya kazi zake yeye peke yake, kwamba anarekodi nyimbo zake peke yake peke yake, ana msimamizi yoyote kwenye kazi zake. Sasa basi, mamlaka ambayo inahusika na vyombo vya habari na tasnia nzima ya burudani ambavyo vinapatikana kwenye hiyo TV ambavyo kinafahamika kwa jina la TCRA kilitoa maamuzi kwamba hichi kituo kifungiwe kwa miezi 6. Kwa basi viongozi mzima wa TV hii ya Wasafi wameomba radhi kwa tukio ambacho limetendeka kwa hiyo TV. Sasa basi wamepunguziwa adhabu ambayo TCRA wamewapunguzia adhabu kwamba tarehe 28 mwezi huu, mwisho wa mwezi wa pili, watafungulia kituo chao na kitapiga kazi kama kawaida. Hivyo basi wamekuwa makini kwa kila kitu na wamegewa mwongozo wa kituo hicho ambacho kinatakiwa kifuate utaratibu wa mamlaka ya TCRA kwamba kisivunje sheria na kiangalie maadili, na watangazaji pia wawe makini kwa tukio lolote ambalo linatokea ili mradi kutofungiwa tena hichi kituo, kwa sababu kosa la mtu mmoja kwenye hichi kituo cha Wasafi TV kitapelekea kituo kizima cha Wasafi TV kufungwa na kurudia tena adhabu yake ile ile ambayo iligewa na TCRA. Hivyo basi wamegewa mwongozo na wamewekewa kanuni na sheria ambazo watazifuata baada ya kufunguliwa hicho kituo chao tarehe 28 mwezi huu mwaka 2021. Toa maoni yako kwenye comment section hapo. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili kuwa karibu na channel hii na upate kila info na kila update ambayo inakuja hivi karibuni. Asante.